Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi NACOPHA kanda ya Mwanza tumepokea msaada wa vyakula lishe ambayo ni food supplement box 300 kwa ajili ya kuwagawia watu wanaoishi na VVU ambao watabainika kuwa na matatizo ya lishe ili kuweza kuboresha afya na kuongeza kinga za mwili. Wanufaika wakuu wa vyakula lishe hivi ni watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao wanakabiliwa na changamoto ya lishe bora inayowapelekea kuboresha afya zao na kuwapelekea kuwa hawezi kufanya shughuli zao za kimaendeleo. Vyakula lishe vitagawiwa katika konga za wilaya 8 ambayo mradi wetu wa Sauti Yetu unafikia wote, wataweza kupata hivyo vyakula. Wilaya ni Nyamagana, Ilemela, Muleba, Kahama, Igunga, Sengerema, Msoma, wote watapata hivi vyakula, na watu ambao watapewa ni wale ambao afya zao zitakuwa kidogo zimelega lega na wanahitaji wapate chakula kizuri, na hivi vitawaongezea nguvu ili waweze kufanya kazi zao kama kawaida wakiendelea na kutumia dawa. Hivyo baraza kwa ufadhili tunaopata kutoka watu wa Marekani USAID, ikiwemo vyakula lishe, naelekeza zaidi watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ili waweze kupata hivyo vyakula na afya zao ziweze kuboreka. Lakini pia baraza linatoa elimu kwa watu wanaoishi na VVU kuondokana na dhana ambayo ilishajengeka kuwa na maambukizi ni sababu ya kutojituma katika mambo mbalimbali na kuwa tegemezi. Kwa hiyo kupitia huu mradi wa Sauti Yetu na ufadhili wa USAID wameona bora watupe chakula hicho ili watu waendelee na afya nzuri njema, ambayo kama kawaida tuseme hatutaki tena kupata vifo vitokanavyo na nini? Na ukimwi.
Kwenye mradi wa Sauti Yetu tuna kiashiria cha masuala ya lishe bora, ambapo makitiba wanatoa elimu kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kule kwenye jamii ambao wanakabiliwa na changamoto ya kuwa na afya kutokana na sababu mbalimbali kutokuwa na vyakula. Kwa hiyo mwanzo walikuwa wanatoa elimu tu, wanawaelimisha namna gani wanaweza kuitengenezea lishe bora. Lakini wenzetu wafadhili wetu USAID kwa kuona hilo wakaona ni vyema pia waje na hivi vyakula lishe, food supplement, ambapo vinaweza vikasaidia ni kwa ajili ya kuboresha afya. Kwa hiyo wanaweza wakavitumia pale ambapo wanapata changamoto ya wale wanapata changamoto ya lishe bora, ndio wanaweza wakazitumia hizi kwa ajili ya kuboresha. So ni mchanganyiko, yani ni chakula kidogo ambao kina mchanganyiko wa virutubisho vingi vya mwili. Lengo ni kuboresha afya za watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ili waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku na kuondokana na ule utegemezi, lakini magonjwa nyemelezi na adha nyingine mbalimbali.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.